Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za Afrika lakini pia na nje ya Afrika. Sio unachotaka kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba siku zote ukiambiwa kwamba cha nini mwenzako anakwambia atakipata lini, basi wewe kwako ukiona kwamba ni cha bei che, lakini kwa mwenzako wanakiona kitu kile pale ni cha thamani sana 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 sana. Na hiki ndipo kicho kilichotokea kati ya mke wa Harmorapa, kijana kutoka Mtwara pale ambapo tunajua kabisa Harmorapa ni mmoja kati ya watu ambao wanaimba, lakini pia ni watu ambao wana comedy sana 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 ndani yao. Lakini watu wengi tuliona kabisa Harmorapa ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kuwa seduce wakina Wema Sepetu, lakini at the end of the day kitu ambacho kilikuja kutokea ni kwamba Wema Sepetu asingeweza kuwa karibu kabisa na Harmorapa kwa sababu ambazo anazijua yeye kama yeye. So Harmorapa hajakata tamaa, alizidi kuendelea na kuchakalika katika kazi zake za muziki. Tuliona kabisa aliweza kufanya vitu tofauti tofauti, na alikuwa mmoja kati ya watu walikuwa wana kiki kinoma noma. Na yeye jina la Harmorapa lilitokana na Harmonize, kwa hiyo alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamkubali sana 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 Harmonize. Lakini pia Harmorapa ni mmoja kati ya watu ambao yeye kama yeye amekuwa hawapendi kabisa WCB, kwa sababu kama tunakumbuka nyimbo ile pale ambayo ilikuwa alimbaga akasema Aunty Ezekiel mpe vipodozi na Mose Iyobo ajichubue, na akasema kwake yeye Simba hamtishi hata siku moja. So kitu hicho hapo bana, Harmorapa amekuwa akikifanya kwa sababu yeye amekuwa ni mtu wa kiki, kwa hiyo aliamini kabisa akifanya vile ambavyo anavifanya yeye basi vingeweza kumkikisha na angeweza kufika mbali katika mziki wake. Kwa hiyo aliamua kufanya maisha yake yawe ya kiki kinamna hiyo ili tu kuhakikisha kwamba anaweza kupata ugali wake au anaweza kupata mambo yake. So mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Harmorapa baada ya kipindi chote hicho alichokipitia, kiki zote zile zilizopitia, mambo kibao aliyopitia, lakini at the end of the day Harmorapa ghafla tu tukasikia kwamba haonekani tena, hafanyi tena zile drama. Tunaona kabisa alikuwa hasikiki tena, zile kiki zikawa zimeisha na mziki wake vile vile ukawa umeisha. So kitu iko hapo bana, watu wengi wakasema what is going on between Harmorapa na mziki wake. Basi watu wakaweza kujaji sana, lakini at the end of the day kusema za kweli hakuna mtu ambaye aliweza kupata majibu ya Harmorapa na maisha yake. Lakini unachotakiwa kukijua tu ni kwamba Harmorapa ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameweza kufanya vitu vikubwa sana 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 sana. Lakini ukiondokana na huko kote ambako kumeweza kutokea, lakini tuliona kabisa ilikuja tu ndoa ghafla vup, tukamwona Harmorapa ameoa, Harmorapa akiwa anabebishwa, akiwa na mtu wake yule pale ambaye anajulikana kwa jina la Hadija. Basi pia Hadija bwana alionekana kama mtu ambaye kusema za ukweli amempenda sana Harmorapa kwa vyovyote vile. Kwa hiyo watu waweze kuongea, watu wasiweze kuongea, lakini watu wengi wakaonekana kabisa akiwa anamponda Hadija kutokana na mwanaume ambaye yuko naye, kwa sababu Harmorapa ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa wana muonekano ambao sio mbaya. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakimtupia vishedi ama wamekuwa wakimtupia vijembe mke Bi Hadija ambaye ni mke wa Harmorapa, ambapo Bi Hadija akaona sasa amechoka kukaa kimya na akaona afunguke ya moyoni kutokana na vijembe vile ambavyo amekuwa akifanyiwa. Basi akasema kwamba yani binadamu bwana, mnamsema mume wangu mbaya kwenye komenti, alafu mnamsumbua DM, yani Mnanitia hasira sana. Hivi mnajua kilichonivuta kwake? Mapenzi yetu hayawahusu, mumkome mme wangu. So hayo ni maneno ambayo ameweza kuandika official Hadija Ziota. Ni kwamba inaonekana kwamba watu wengi wamekuwa wakimbeza sana huyu Hadija kwamba yeye yupo na Harmorapa, kwamba yeye anatembea na mtu mbaya, kwamba yeye anatembea na mtu ambaye hana hadhi yake, kwamba yeye ni bonge moja piskali, lakini akionekana kabisa Harmorapa yeye ni kama vile hawaendani kwanza, hata kimuziki ameshuka, hana chochote, hana zile kiki ambazo zinaendelea. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanamsema, lakini kumbe bana, wale wale watu wanaosema wanaenda DM kwa Harmorapa, wanamtaka Harmorapa, wanamwona Harmorapa ndio kila kitu. Basi ameamua kusema Hadija hivyo kwa sababu ameona sasa mambo yamezidi kuwa mengi na watu wamezidi kumletea vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo akaona kabisa ili yawe mengi na ili amwage mchele kabisa, basi aliamua kuwachamba vibaya mno, kwa sababu tunajua kabisa uzuri wa Hadija tumeona kabisa unaweza kufanisha na ule uzuri kama kina dada wakubwa kabisa kama kina TanashaDonna, kama kina Wema Sepetu. Tena wasipoangalia vizuri kutokana na uzuri wa Hadija, ni mtu ambaye kusema za ukweli amejaliwa umbo zuri, alafu mashallah mtoto ni mweupe kabisa. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanajiuliza kabisa ni Hadija kitu gani ambacho amekifuata kwa Harmorapa. So kitu hiko hapo kimeweza kuwaweka watu wengi sana maswali, na ndio maana vitu vinazidi kuwa vingi na kila mmoja akiamua kuongea ya kwake, na wengine wakiamini kabisa inawezekana kabisa Hadija pale kwa Harmorapa kuna vitu ambavyo amevifuata yeye, lakini wala hajampenda yule Harmorapa, kwa sababu Harmorapa jinsi anavyoonekana yeye kama yeye ni mtu ambaye hawezi akakubaliwa na mtu kama Hadija. So mambo amezidi kuongelewa mambo mengi sana, watu wakaanza kutoa vijembe kama vyote, watu wakaanza kuongea vitu vingi sana, lakini bwana Hadija yeye kasimama katika msimamo wake kwamba yeye Harmorapa ndio mtu wake, na muongee muongeavyo, ongeeni umbea mwezavyo nyie, lakini Hadija kama Hadija yeye kama yeye atabaki katika mikono ya Harmorapa, hatojali. Ndo kwanza masikio yake anaweka super glue. So kama nyie mtaamua kuropoka ropokeni, kama mtaamua kuongea nyongeeni, lakini yeye kama yeye anachokiangalia ni yeye, maisha yake pamoja na mume wake Harmorapa. Maneno haya hapa yanatuonyesha kabisa Hadija ni mtu ambaye amempenda sana Harmorapa, na hilo linaonyesha wazi na wala hakuna mtu yote ambaye ataweza kumtenganisha yeye na Harmorapa, labda tu kudra za Mwenyezi Mungu wenyewe waweze kutengana, lakini si mtu yoyote. Bwana mtazamaji wangu, mengi sana ameweza kuongea, lakini unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.